Mwanamichezo, nimewasili kunako makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niko hapa, tukio kubwa ambalo linaendelea hapa ni kusubiria majira ya saa 6 kamili tu ndio ambayo inasubiriwa hapa. Tutakwenda kushuhudia Water Jezi, jezi ambayo zimetambulishwa kupitia mitandao rasmi ya kijamii ya klabu ya Young Africans, klabu ya wananchi. Leo hii tumekuja hapa kuangalia namna gani ambavyo jezi zinaonekana kwa muonekano halisi. Tumeshuhudia kule kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo hapa tumekuja kuzishuhudia, tumekuja kuzitazama jezi za wananchi zinaonekanaje, zina material gani, nini kimetumika kutengeneza jezi hizi? Je, utofauti wa jezi hizi na jezi za msimu uliopita ni upi? Mashabiki, wanachama wa klabu wamekusanyika hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuitazama jezi ya Mawata Player, jezi ambayo imevaliwa na Peter Shalulile, mshambuliaji bora zaidi kwa upande wa Afrika ya Kusini ya Mashariki. Wewe ndio utatuambia hapo kwenye comment. Peter Shalulile amevaa uzi wa wananchi, lakini pia wananchi wamekuja hapa kuchukua mtoko wao wa taifa. Ni jezi gani ambayo imekupendeza wewe mtazamaji wa PMTV, lakini pia shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans? Tuambie kwenye comment ni jezi gani ambayo imekuvutia, mtoko gani ambao umekuvutia zaidi. Jezi ni aina tatu: jezi ya rangi ya kijani, jezi ya rangi ya njano na jezi aina ya rangi nyeusi, jezi ambayo wananchi wameamua kuita Water Jezi. Ni saa 6 kamili ndipo ambapo jezi zitakwenda kuanza kuuzwa hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, na jezi hizi ndizo ambazo zitatumika kwenye msimu wa 2026, msimu wa 2027. Fika hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans uweze kujichukulia jezi yako kali. Wananchi wanaita jezi mtoko wa taifa. Mimi sijui jezi kiuhalisia inaonekana vipi, lakini pia sijui aina ya material ambayo yametumika kutengeneza jezi hii ambayo wananchi wameamua kuita mtoko wa taifa. Lakini pia utofauti wa jezi hizi kwa msimu huu unaokwenda kuanza na msimu ulioisha ni upi? Wananchi nini kimewavutia, nini kimewasukuma kuja kutazama ama kuzinunua jezi hizi? Nyuma yangu ni foleni ambayo mashabiki, wanachama wanasubiria saa 6 kamili ili waweze kuondoka na jezi zao, waweze kuondoka na mtoko wao wa taifa ambao watakwenda kuvaa msimu wa 26 na 27. Unaweza ukajiuliza wanasubiri nini hawa? Wanasubiri mtoko wa taifa, wanasubiri Water Jezi, wanasubiri kuvaa jezi ambazo zimevaliwa na mshambuliaji bora Peter Shalulile, ndizo ambazo zinasubiriwa hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Naitwa Betha, niko hapa kukupa ripoti na matukio ya jezi hizi, namna ambavyo zinauzika, namna ambavyo mashabiki na wanachama wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua jezi mtoko wa taifa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana huyu anaonekana shabiki wa Shalulile kabisa huyu. Mambo vipi?
Niko vizuri.
Jezi ya Mamelodi Sundowns, the sky is the limit, timu ambayo imetoka Peter Shalulile, unaizungumziaje?
Ah, wako vizuri, vizuri.
Uko vizuri?
Yeah.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika?
Kama unavyoniona niko hapa.
Nani hasa amekusukuma kuja kuinunua hii jezi?
Inaonekana vizuri, iko vizuri, imepoa, fresh kabisa.
Ya msimu huu unaizungumziaje?
Iko vizuri, 10 to 10.
10 over 10.
Yeah.
Haina makando kando.
Haina shida.
Ipi kali kwenye zile tatu?
Ile green. Green.
Green ya kijani. Bwana kuna wasomi humu. Bwana kila laheri.
Asante sana.
Huyu anasema amevutiwa na rangi ya kijani. Sijajua rangi ya kijani ina nini, ama sijajua rangi ya kijani ina utofauti gani na zile jezi nyingine. Tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa Yanga Afrika, wamejipanga hapa kuhakikisha kwamba hizi jezi bwana, leo afe kipa afe beki, saa 6 kamili lazima watu waondoke na mzigo. Mambo vipi?
Kama kawa ndugu.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana, hii foleni hapa upo mpaka saa ngapi?
Yaani hapa toka mimi nilivyoamka, yani nilivyoona jezi naanza kuuzwa kuanzia saa 6. Nimekuja mapema kwenye foleni hapa.
Una muda gani toka umefika hapa?
Hapa nina kama masaa mawili.
Masaa mawili?
Ndio.
Unasubiri jezi?
Nasubiria jezi.
Bwana, kipi ambacho kimekushawishi kwanza kuja kusogea hapa Jangwani kusubiri jezi?
Nadhani toka misimu wameanza kutoa jezi, msimu ndio wametoa jezi kali zaidi kupita jezi.
Acha bwana.
Sijaona yani mimi mpaka sasa hivi sielewi nichukue jezi ipi kati ya hizo jezi zote tatu.
Kati ya zile tatu?
Hiyo.
Yaani wewe rangi gani imekuvutia sana?
Yaani mimi zote kila ninapoangalia jezi ni kali.
Ndio.
Yaani nikivaa jezi ya Yanga nikija kukutongoza sasa hivi huwezi kunikatalia.
Mimi sasa?
Ndio wewe yani mtazangaza.
Tumalize utata. Wapinzani na nyinyi, nani katoa jezi kali? Mtoko wa taifa ni upi?
Yaani hapa haina haja kuuliza hata mwana. Hata ukipelekea mwanao kama una mtoto mdogo ukimuonesha jezi ya Yanga na Simba, ataondoka na jezi ya Yanga.
Acha bwana.
Ndio.
Lakini wanasema wao ndo wataalamu wa hizi kazi.
Hamna utaalamu wa hizi kazi. Mtaalamu wa hizi kazi ni sisi.
Ni Yanga Afrika.
Ni sisi ambao
Bwana, mimi nasubiri ukishapata jezi yako kali. Mambo vipi mwananchi?
Kama kawa vipi?
Kitita hiki hapa.
Kitita jezi mbili hapa mwanangu, 90 hapa, 45 mara mbili.
Bwana, wananchi mna pesa. Imefika hii.
Hii imefika hii dada.
Hebu tuhesabu pamoja.
Kwa hiyo tuhesabu pamoja hapa.
Tuhesabu bwana.
1 2 3 4 5.
2.
Au sio? 1 2 3 4 5 hapa, 90 hapa.
90. Bwana, jezi ngapi?
Jezi mbili hapa.
Jezi mbili. Ya rangi gani unakwenda kuichukua leo?
Anachukua nyeusi na kijani.
Nyeusi na kijani. Ndio jezi ambazo zimekuvutia.
Jezi kali sana yani.
Hebu tumalize utata. Kati ya hizi timu tatu, ipi imetoa jezi kali mpaka sasa?
Ya kwanza Yanga, ya pili Azam FC. Sema Azam FC jezi yako kuipata na masharti kidogo.
Kwa nini?
Lazima uwe na kadi ya Azam FC, uwe na app ya Azam Pesa. Jana nijaribu kwenda pale kwenye nini pale?
Tawi lao.
Kwenye tawi pale Kariakoo. Kwa hiyo lazima uwe na masharti hayo.
Ulienda kununua jezi ya Azam?
Jezi ya imenivutia mzuri.
Imekuvutia? Ya mnyama ikatokea imekuvutia unaenda kununua?
So jezi mimi ukinipa hata bure sivai.
Acha bwana.
Amini yani.
Maendeleo hayana chama.
Wewe umeonaje dada, jezi siku mbili tu imevuja, imetoka feki kweli? Alafu sasa hivi anatafuta mchawi. Jezi kwa 30,000 sasa hivi mtaani.
Acha bwana. Si 45 jezi.
Amini nakwambia. 45 wapi? Jezi 30,000.
Bwana, Yanga Day hiyo iko mlangoni.
Yanga Day dada, na tiketi kabisa mapema nimekata.
Bwana wewe mwananchi kweli kweli.
Hii tiketi mapema sana hii hapa.
Yaani wewe sio mwananchi feki.
Hii hapa mapema sana.
Ya shilingi ngapi?
20,000 tu mzunguko dada, si ndio uwezo wangu.
Mambo kwa ushahidi. 20,000.
Mapema sana.
Lazima kamshuhudie Shalulile.
Oa Shalulile pita sha.
What a player.
Oa Tunakuja. Oa kama mazombi yani.
Tupe hiyo bwana.
Mimi najua. Oa kama Shalulile yani.
Bwana, shukrani.